Ni upendo gani huu aliyotupenda Bwana Mungu? Ni upendo gani huu aliyotupenda Bwana Mungu? Ni upendo wake wa ajabu aliyotuonesha sisi. Ni upendo wake wa ajabu aliyotuonesha sisi. Kwa maneno yote, ni neno gani tulilolishika kwa Mungu? Ni upendo gani kwa maneno iliyosifika kwa Mungu? Lakini sisi hatujui, na sisi tuende wapi sisi? Ni wema wake aliyoufanya kwa ajili yetu sisi. Tulizaliwa tulilikuta jina lake Mungu Baba likiwa linasifika hii dunia yote nzima. Sote tulizaliwa tulilikuta jina lake Mungu Baba likiwa linasifika hii dunia yote nzima. Hakuna yule apingaye, ninaye Mungu Baba. Hakuna yule apingaye, naye Mungu Baba. Tutazame yote aliyoyafanya kwa sababu yetu. Tutazame yote aliyoyafanya kwa sababu yetu. Sisi tuliyekuwa wenye dhambi akatuosha sisi. Sisi tuliokuwa wenye dhambi akatukomboa sisi. Tukumbuke jina linaloogopeka duniani ni jina lake Mungu Baba lililonichukua kaniosha na kuniweka ndani ya moyo wake, akanikaribisha ndani ya nyumba yake. Ni kweli huo ni upendo wa dhati aliyotukomboa sisi wanadamu. Hakuna yule kweli ampingaye katika jina lake hilo. Msifu Bwana wako kwa wema wake wote. Msifu Bwana Mungu wako upendo wake wote. Wewe uliyekuwa mtenda dhambi hapa duniani, lakini Mungu aliona sio vema, akakupeleka jehanamu, sababu ujichagulia maisha yako unayohitaji kwake. Kumtukuza Mungu wako sio kwa lazima, kumtukuza shetani sio kwa lazima, bali ni uchaguzi wako wa kujifikiria kwako. Hivi ninavyokuambia, kwa shetani hakuna kitu ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia, kwa Mungu kuna uzima tena wa milele. Hakuna yule apingaye, mimi naye Mungu Baba. Hakuna yule apingaye, mimi naye Mungu Baba. Jina lake Mungu Baba ni jina lenye uweza sana. Jina lake Mungu Baba ni jina lenye uweza sana. Hakuna yule apingaye, mimi naye Mungu Baba. Hakuna yule apingaye, mimi naye Mungu. Mimi nakaza mwendo, nifike nyumbani mwa Baba, muna usalama, ana yeye habagui, habagui kabila wala mwenendo wala tabia yako iwe nzuri kwa matendo yako, utaenda kwake Mungu Baba.
Mwendo nifike nyumbani mwa Baba, muna usalama we habagui
Ndani yake ni salama kwa Yesu, kwa Yesu ni salama. Usiringe wewe, shike kima yako na umpelekee Mungu maana yeye ndiye astahili utukufu duniani kote.
yako umpelekee utukufu, yeye ndiye astahili, maana yeye
Maana yeye ndiye mchungaji wa wote, hatoa maneno na mahubiri kwako wewe, ila mtukuze, usimjaribu Mungu wewe. Mungu sio wa kujaribiwa, Mungu ana mamlaka kwako ya kukujaribu wewe. Usitende mabaya mbele ya macho pake Mungu, nawe usitende mabaya mbele ya macho pake Mungu, maana wewe umejilaani we kwa matendo yote unayotenda. Ujue Mungu kweli ya kuita, Uwe mtumishi wake. Ulikuwa wapi na dhambi yako? Lakini Mungu akuita uje kwake. Dhambi zote atakuosha na kuokoa na kukuweka wewe uwe mpya. Maneno yako uko wapi wewe? Sikiliza, ni mambo mengi aliyoyafanya hapa duniani, na hujazaliwa, ulizaliwa ulikuta mamlaka yake. Bado yupo Mungu, na wewe uzidi kumtukuza Mungu, maana yeye ndiye anatosha. Lipi alilolifanya Israeli na kuokoa kutoka Misri? Naye Daudi aliinuliwa na nguvu kutoka kwake Mungu, lakini Mungu aliona kila mtu awe uhuru wake. Maneno, maneno, maneno ya watu wewe, maneno isikupoteze wewe. Eti kaza mwendo ufike kwa Yesu ni salama. Eti kaza mwendo ufike kwa Yesu ni salama. Ni salama kwa Yesu ni salama. Wewe salama kwa Yesu ni salama. Wewe ni salama kwa Yesu ni salama, kwake ni salama. Wewe kwa Yesu ni salama, yeye ni salama, kwa Yesu wewe ni salama, wewe ni salama, ni salama kwa Yesu, kwa Yesu ni salama, ni salama kwa Yesu, yeye ni salama, ni salama kwa Yesu, wewe. Ni salama, ni salama, ni salama, kwa Yesu salama, ni salama, ni salama, ni salama, kwa Yesu salama.